Pokot Magharibi wametoa wito kwa wazazi kuwa kwenye mstari wa mbele kuwalinda wana wao, hasa watoto wa kike katika msimu huu wa likizo. Mkurugenzi wa elimu kutoka kaunti hiyo Simon Wamae na naibu gavana Robert Komole wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Bakita huko Kacheliba walisema kuwa iwapo wazazi hawatajukumika basi serikali haitakawia kuwachukulia hatua. Andrew Juma anatupasha mengi zaidi.
Huku msimu wa likizo ukiweza kuwadia kote nchini, kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambazo hutoka maeneo kame na maeneo ambayo huathiriwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa wanafunzi wanapoelekea mapumzikoni wakiweza kutakiwa kuweza kukumbatia masomo, ikizingatiwa kwamba baadhi ya wasichana wengi hushindwa kurejea shuleni baada ya kuweza kupata ujauzito wakati ambapo wakiwa likizoni.
Mtoto msichana ni mtoto ambayo ni ako katika hali ambayo ni ya tahadhari. Kwa hivyo tunawaambia wazazi wetu, tafadhali, wakati mko nyumbani mwapatie kazi, wafanye kazi. Shughuli nyingi katika boma itawafanya wawe na wakati wa kukaa chini na kufanya kuliko kutembea hapa na pale, waweze kupatikana na changamoto ya kupata mimba ya mapema ama kuolewa mapema.
Vile vile tumesikia kwamba kuna shida ya bodaboda. Wanafunzi wajichunge, hasa wasichana wajichunge na hawa waendeshaji bodaboda, na vijana nao wavulana wasijiingize katika hii biashara, wajue wao ni wanafunzi, wangoje mpaka wamalize shule ili waingilie kwa biashara hizo kihalali.
Naibu wa gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Robert Komole kwa upande wake alisema kwamba itakuwa ni vyema zaidi iwapo wazazi watachukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanao wanaweza kuishi nyumbani kwa msimu huu pasipo kujishughulisha na shughuli ambazo zinaweza kuathiri masomo yao.
Tusisikie mambo ya mimba za mapema kwa sababu tungetaka huyo mwanafunzi aende nyumbani arudi kama ako sawa sawa. Kwa hivyo tushughulishe watoto wetu na kazi, waje wafanye kazi nyumbani, waje wasome nyumbani, ili tutakapofungua mashule watoto watakuwa wamerudi wakiwa sawa sawa.
Andrew Juma, TV47 katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Tukiachana na taarifa yake Andrew Juma.